Hi everyone. Good morning, good afternoon, and good evening, my people. Yeah, my people, thank you for subscribing, thank you for watching, thank you for liking, and God bless you so much. And guys, consider subscribing, continue subscribing, continue liking, and continue sharing my videos, and God will bless you so much. So, my people, mi nimekuja kurealize kitu. My people, unaona this cult, the devil's cult, kuingia it is very easy, ni one touch tu na umeingia kwa cult, but kutoka it is very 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 difficult. So watu tukuange macho, kwa sababu kuingia kwa hii kitu inakuanga rahisi sana, lakini kutoka it's very very difficult. Shetani huwa achilii tu mtu wake atoke tu. Kuingia atamkubalisha, atafurahi, lakini kutoka hauwezi kukuruhusu utoke tu hivyo hivyo tu, ati unaamka tu asubuhi unaombewa mara moja unatoka. The way you see Mavingumu right now, Mavingumu ako hapo katikati, yani shetani pia bado anamclaim. Anamkamata hivi akimrudisha nanyo. As they continue praying, also the devil is pushing him back, yani anazidi kumattract side yake. So mi kuna place nimepita nikapata Mavingumu akisema hata stima ikipotea transformer huwa haiishi moto.
Transformer ishangi moto hata stima ikienda. Umesikia?
Eh.
Eh. Hata stima ikienda transformer ishangi moto.
So hujaokoka.
Nakwambia hivyo, si nimekuambia hivyo tu, si ati nimekuambia. Nimekuambia transformer
Huyu mtu hajaokoka sina.
So my people, unapata that statement it holds something kama umekuwa keen. Alafu unaona yani hiyo statement peke yake, by the way, it holds something. It means kuna venye hata kama wanajaribu kuangamiza hizo nguvu, but still hizo nguvu haziwezi isha sahi. Hizo nguvu bado ziko ndani mwake. And that is the reason why unapata Mavingumu anawachukua anawapeleka kwa business ya masanduku shwari. Kwa huku kwa masanduku
ikuja jana zilifika ngapi?
Kuna hii ya bei ya 15,000.
Kuna vitu zilikuwa
Huyu hapa.
nani, sikia nikwambie, mbona uko na nini sana mchungaji? Nakuuliza, unaona hiyo wakati nilikuwa nimekaa hivyo, senior tulikuwa tumempangia vitu mbaya sana.
Nilipangia nini? Eh?
Ati anasemaje?
Nilimpangia vitu mbaya sana.
Nilimpangia nini?
Eh?
Nilimpangia visini ya nini?
Tulikuwa tushampangia mpaka tukamchapia hiyo kunini, mpaka tukampangia kijeneza.
Eh. Eh?
Nani nimekuambia
Jeneza yake ni gani? Yake ni gani?
eh? Sasa si ni kweli nimekuambia transformer ishangi moto.
Sasa yake ilikuwa gani?
Hii ilikuwa hii. Si hata nilikuwa ninataka kuileta hapo
ndo Charles atapatikana ama Charles kwa masanduku shwari. Unaona? So anafanya vitu zingine ambazo hata we mimi nawaombea tu. Yeah, mimi nawaombea tu the team, the Senior Dave team, wakina Freddy, wakina Elvis, Mungu awalinde tu. Muende salama, mrudi salama, na Mungu awasaidie you accomplish the mission that you are called for. Go there and God be with you, na mrudi na kina Charles na Ibrahim. Kwa sababu the devil is fighting, anang'ang'ania watu wake, naye Mungu pia anataka watu wake. So at long last tunajua God will emerge the winner and everything will happen Very well. But sasa hii shida tu ni hii timing, hatujui hapo katikati what will happen. But all in all, we know that God is always the winner and God is everything. So hapo katikati, wacha tuone what God can do, kwa sababu what is very powerful in this earth is the work of God. So my people, mi nawaombea tu sana, Mungu awalinde popote walipo, Mungu awatie nguvu na safari iwe salama, misuko misuko ziondoke katika jina la Yesu Kristo. So bye bye my people. Thank you for liking, thank you for subscribing, and see you next time. Bye.